Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.
Mtazamaji wa Isabela TV, karibu ikiwa leo ni tarehe 25 mwezi Julai mwaka 2020, kukaribisha sana ikiwa siku ya leo kuna safari ambayo imeandaliwa pamoja na Kachiki Adventure Safari wakishirikiana na Upendo Friends Sports Academy pamoja na Upendo Friends School kuelekea Ziwa Duluti kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani. Lengo likiwa ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya uumbaji, lakini pia kufanya utalii wa ndani ili kuitangaza nchi yetu. Lakini pia siku ya leo watu wengi sana wanatarajia kwenda kuona vitu vingi ndani ya Ziwa Duluti. Kauli mbiu ya safari hii ni utalii ni maisha yangu, utalii ni maisha yako, utalii ni maisha yetu sisi sote kama Watanzania. Taendelea kujuza mambo mengi yatakayoendelea siku ya leo ndani ya safari hii kuelekea Ziwa Duluti. Jina langu naitwa Eunice Robert na hii ni Isabela TV.
Mimi kwa majina naitwa Emmanuel Richard Mjema, ni mzazi wa Prince Emmanuel ambaye anasoma darasa la 3. Kwa kweli nimefurahia safari hii. Naona ni sawa tu watoto kwenda kutembelea na nadhani watajifunza mambo mengi na pia ni exposure. Asante.
Mtazamaji wa Isabela Online TV, niko na Mr. Frank, ni tour operator, atatueleza na yeye mambo mbalimbali kinaga ubaga kuhusiana na masuala ya utalii. Karibu Mr. Frank, jitambulishe jina lako kwa uzuri, lakini pia utuambie kiundani zaidi.
Kwa majina naitwa Frank Swanepoel. Mimi ni tour operator kutoka Kenya na nimejumulika katika safari hii ya Kachiki na tutazuru eneo la Ziwa Duluti ambapo liko maeneo haya ya Arusha. Kwa maana sana ningependa kusisitiza watu wa hapa Arusha na maeneo mengine tujitie motisha ya kutembea kuona mbuga zetu katika Arusha na mbuga zile zingine zilizo Tanzania. Na maana kubwa sana ya kufanya hivi ni kuwaelimisha watu kuhusu urembo ule ambao tuko nao na utajiri kwa wanyama wale tuko nao, wanyama pori na sites zile ambazo tuko nazo, juu tuna sites nyingi ambazo ni za kuvutia. Mostly ningependa kuencourage parents waweze kupatia watoto wao nafasi ya kusafiri nasi, na hiyo itaweza kuwaelimisha juu ya environment yao na nature. Ni masomo mazuri sana juu wataweza kufahamu aina tofauti za ndege na wanyama pori, na pia wataweza kuona milima na mbuga zote zile ambazo tuko nazo, na hiyo ni kitu ya maana sana, jambo la maana.
Sawa, asante sana Mr. Frank kwa kutueleza na kutuelimisha. Natumai kwamba mtazamaji wa Isabela Online TV umeweza kujua lengo hasa la safari yetu ya siku ya leo, lakini pia malengo ya baadaye, kwamba tunaelimisha ili watu waweze kufahamu vivutio mbalimbali tulivyo navyo Tanzania, lakini pia kuelimisha watu waendelee kufanya utalii wa ndani ili pia tuweze kumshukuru Mungu kwamba tuna vitu vingi ambavyo tunapaswa kujivunia sisi kama Watanzania. Hii ni Isabela Online TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata video zetu kila wakati. Jina langu ni Eunice Robert. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Melissa Christopher Lima.
Unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Unatarajia nini siku ya leo?
Siku ya leo na furaha sana kwenda Ziwa Duluti, na leo tutaenda kuangalia Ziwa Duluti na pia na furaha sana.
Ulishawahi kufika Ziwa Duluti?
Hapana.
Unajua historia yake kidogo?
Hapana.
Umesema unasoma darasa la ngapi?
La 4.
Hamfundishi darasani?
Tunafundishwa.
Haya, hebu tuambie, unawaambia nini wanaokutazama sasa hivi, watalii wa ndani waendelee kufanya utalii wa ndani, lakini pia una nini lingine la kuambia wanaokutazama sasa hivi?
Napenda kuambia kwa siku ya leo na furaha sana na nitakwenda Duluti kwa safari njema.
Kwa majina naitwa Edwin Protas na ni mchezaji wa Upendo Friends. Natumia mchezo kutangaza utalii kwa njia tofauti.
Kwa mfano, nikienda kama nje za nchi, natangaza brand ama kampuni ya Isabela ama Upendo Friends kwa nchi nyingi. Kwa hivyo, natumia fursa yangu ama fursa ya timu ya kwa watu wengine waje nchini kutalii maeneo mbalimbali.
Kwa jina naitwa Rose Mrema, ni mzazi wa Johnson Mrema.
Mzazi wa Johnson Mrema, baada ya kupokea taarifa hii kwamba siku ya leo kuna utalii wa ndani utakaofanywa siku ya leo, umejisikiaje kumleta mtoto wako hapa, lakini unatarajia akajifunze nini huko Ziwa Duluti?
Nimejisikia faraja na nimefurahi pia, na shule pia ninaipongeza kwa vitu vinavyofanya. Naamini mwanangu atajifunza utalii wa ndani na atakuwa yuko sawa.
Wewe kama mzazi, baada ya mtoto kurejea, tutarajie nini kuweza kutangaza utalii wa ndani wewe kama mzazi, lakini pia kuhamasisha wazazi wengine waweze kufanya kama ulivyofanya wewe?
Nitatarajia mambo mazuri kupitia kwa kijana wangu, na pia na washawishi wazazi ambao watoto wao wanapata fursa kama hizi wawe wanawalipia, wanajifunza vitu vingi na ni vizuri zaidi.
Asante sana. Naam, huyu ni mzazi wa Johnson na ameweza kueleza mambo mengi, lakini pia ameweza kuhamasisha wazazi kuweza kuendelea kuwaleta watoto wao wanaposikia safari kama hizi, ili wawape wigo mpana zaidi watoto wao waweze kujifunza mambo mbalimbali. Hii ni Isabela Online TV, nitaendelea kujuza mengi zaidi yatakayoendelea siku ya leo. Endelea kuwa nasi. Utalii ni maisha yangu, utalii ni maisha yako, utalii ni maisha yetu sisi sote kama Watanzania. Safari imekwiva, safari imewiva. Kama unavyoweza kuona nyuma yangu kuna magari ambayo tayari watalii wa siku ya leo kuelekea Ziwa Duluti wameshaingia na wako tayari kabisa kuanza safari yao kuelekea Ziwa Duluti. Mtazamaji, mimi sina mengi, nimeshakujuza mengi ambayo nimeshakueleza hapo awali, lakini tumeongea na wengi wameweza kuelezea yale matarajio yao watakayoyaona kule Ziwa Duluti wakifika. Mimi sina la ziada. Hii ni Isabela Online TV kwa hapa Meru, sina la ziada. Tukutane kule Ziwa Duluti getini pale, nitakujuza pia mengi zaidi, na kule ndani basi nitakuelezea yote ambayo yatakuwa yanaendelea ndani ya Ziwa Duluti, ikiwa siku ya leo ni tarehe 25 Julai mwaka 2020. Jina langu ni Eunice Robert na hii ni Isabela Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uendelee kupata mfululizo mzima wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Karibu tuwe sote. Na mtazamaji wa Isabela Online TV, kama unavyoona watalii wetu wameanza kuingia ndani ya msitu, wametoka kupewa maelekezo baadhi, ikiwa tumeambiwa kwamba ziwa hili lina kina kirefu, lakini pia wanapatikana samaki ambao ni kambale pamoja na perege. Lakini pia ndani ya msitu huu kuna nyani ambao wanapatikana humu, kuna kenge pamoja na wanyama wengine wadogo wadogo, tumeambiwa akiwemo pia na nyoka pia wa kijani anapatikana ndani ya msitu huu ambao upo ndani ya Ziwa Duluti. Lakini pia msitu huu ulianza mwaka 1965, lakini pia utalii kabisa utalii ulianza mwaka 2004. Na hivi ndivyo ambavyo wameweza kuelekea huku kwa ajili ya kuweza kufanya utalii wa ndani na kueleweshwa mambo mbalimbali ambayo watayaona ndani ya msitu huu. Tuendelee kufuatana mwanzo hadi mwisho, mtazamaji wa Isabela Online TV, nitaendelea kukujuza kinaga ubaga kila ambacho kitaendelea ndani ya msitu huu ambao upo unapatikana ndani ya Ziwa Duluti. Karibu.
Tumebakiza kama kilomita 1 kutoka ndani ya msitu. Kwa vitu walivyoviona watoto, wamejionea vitu mbalimbali, wamejionea kenge, wamejionea ndege kama kopu, kama komoranti, kama tropical bubu na vingine walivyoviona.
Na sehemu hii tulipofikia hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa viewpoint ya
Wanakaa kwa ajili ya kupumzika au kwa ajili ya kuangalia au kwa ajili ya kufanyaje?
Kwa ajili ya kupumzika.
Wanapumzika tu. Baada ya kilomita ngapi kutembea?
Baada ya kilomita kama 3.5.
Okay. Kutoka pale tulipoanzia mwanzo mpaka kufika tena kurudi pale ni kilomita ngapi jumla?
Ilipobakia kwa sasa hapa?
Ndio.
Imebakia kama kilomita 1.
Kilomita 1. Okay, sawa. Mtazamaji wa Isabela Online TV, tumeweza kuongea na guide wetu wa siku ya leo, ameweza kutuambia vitu vingi sana ambavyo watoto wameona, lakini pia safari inaendelea, tunamalizia kilomita 1 tu, alafu tukifika pale pointi ya mwisho nitakujuza ni kitu gani ambacho kitaendelea. Endelea kufuatilia Isabela Online TV. Jina langu ni Eunice Robert. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwa ajili ya kuendelea kupata mfululizo wa vipindi vyetu bora kabisa vinavyoendelea. Twende pamoja.
Kwa sasa Huu muda, huu wakati ndio wakati mzuri kabisa wa kuweza kujimarket, kwa sababu kumekuwa lockdown katika nchi nyingi kama neighboring country Kenya na Uganda. Hapa Tanzania pia watu walikuwa wamekaa manyumbani, na juu corona ni kama imepungua na watu wameanza kuweza kutoka nje. Ningependa kusisitiza sana watu waweze kutravel, waweze kuchukua muda huu na wakati huu kuweza kutembelea maeneo kama haya na wasiwe na uoga. Sisi kama kampuni ya Kachiki Safaris na tukishirikiana na Isabela TV tutaweza kuwanufaisha na habari na kuweza kujiadvertise ili muweze kuona kile tuko na.
Nikiwa naendelea kuburudika kwa taratibu kabisa na ubuyu wangu mubashara kabisa ndani ya boti ambalo liko ndani ya ziwa Duluti. Sina mashaka kabisa kwa sababu hali ya hewa ni nzuri, lakini pia kama unavyoona mtazamaji, maji haya utaweza kusema ni ya kijani, lakini hapana, ni kwamba yamereflect tunaisema miti ambayo imezunguka ziwa hili hapa, ndio maana unaona kwamba maji haya yako na rangi ya kijani. Bana, sisi tunaendelea kuenjoy pamoja na watalii wetu. Tunakuambia hivi, utalii ni maisha yako, utalii ni maisha yangu, na utalii ni maisha yetu sisi sote. Kwa hivyo ukienjoy, ukipenda, unakaribishwa sana Ziwa Duluti kwa ajili ya kuweza kuenjoy na wewe kujua vingi ambavyo vinapatikana ndani ya ziwa hili. Tuendelee kufuatilia Isabela Online TV.
Isabela Mwampamba, mama wa utalii. Jamani, utalii ni maisha yangu mimi binafsi. Kwa hiyo nikaona kwamba kwa sababu utalii ni maisha, kwa hiyo nikasema niweze kuwashirikisha watu wengine, na leo kwa hiyo tumefanikiwa kuwaleta watoto takriban 60 na watu wazima takriban 20, kwa tuko watu 80, lakini tuliofanikiwa hapa kupanda boti ni karibia watu 15 pamoja na waandishi wa habari ambao ni Malawi ya kwanza, wako hapa pembeni hapo wanaogopa, mioyo inataka kuwatoka, lakini ndio hivyo, ni kujikaza. Na siku zote ninasema kwamba utalii ni namna ya kuongeza mapato ya taifa, kwa maana kwamba katika zile vivutio, kwa sababu hii ni ziwa pamoja na hiyo sehemu ambayo inahifadhiwa ya ziwa Duluti. Kwa kweli kama watoto walivyoeleza, ninawahamasisha Watanzania wote, especially watu wanaoishi Arusha, jamani, hebu tutoke siku moja moja za weekend, kama ni Jumamosi au Jumapili. Hakika ninakwambia ukija hii sehemu hautarudi nyumbani kwako ukiwa sawa sawa. Lazima akili itakuwa imebadilika, ina kali tu ya kupumzisha na kuondoa msongo wa mawazo. Ninawakaribisha Watanzania wote katika kivutio hichi cha Ziwa Duluti. Karibuni sana ili tuweze kuunga mkono jitihada zote za serikali za kuweza kuhamasisha kuwepo na utalii wa ndani. Kwa hiyo sisi leo tumekuwa ni watalii wa ndani, tunamshukuru Mungu sana, tumekuwa na magaidi hapa kwa kweli wanatuendesha katika hivi vifaa na tunaendelea na safari. Asante sana.
Utalii ni maisha yangu, utalii ni maisha yako wewe unayenitazama, lakini utalii ni maisha yetu sisi sote wa Tanzania. Siku ya leo tumefanya utalii wa ndani, mimi pamoja na wewe mtazamaji wangu, pamoja na Kachiki Adventure Safari wakishirikiana na Upendo Friends Sports Academy pamoja na Upendo Friends School kuhakikisha kwamba utalii tuliofanya siku ya leo unakwenda kama ulivyopangwa. Ni takriban tumetumia ni kama masaa 5 kama sio 6 kuweza kufanya yote hayo uliyoyaona mtazamaji, kuanzia tulipoanza asubuhi mpaka hapa sasa tunafika tamati. Asubuhi nilikuwa na wewe pale shule ya msingi Meru ambapo tulianza safari yetu na tukaja Lake Duluti ama Ziwa Duluti kwa ajili ya kuweza kufanya utalii. Kwa siku ya leo tulikuwa na utalii hapa ndani ya Ziwa Duluti. Tumeweza kutembelea msitu uliopo ndani ya Ziwa Duluti na tumeweza kuona mambo mengi kule ndani ikiwemo kenge tumeweza kuwaona, ndege mbalimbali tumeweza kuwaona, kuna panya mle ndani, lakini pia tuliambiwa kuna nyoka, ila hatujabahatika kuona hao nyoka, maybe labda wako mbali au pia wanaogopa vishindo vya watu. Lakini natumaini kwamba umeenjoy sana wewe mtazamaji wa Isabela Online TV kuweza kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tunafika tamati. Ni Kilomita 14 kutoka Arusha mjini mpaka kufika barabarani, eneo ambalo unaingia ndani ya ziwa Duluti, na kutoka barabarani mpaka kufika ndani ya ziwa lilipo ni takriban kilomita 1 na mita 300 hivi kufika hapa. Tumeweza kuenjoy pamoja, tumeweza kufurahi kwa pamoja. Mimi sina la ziada tena, endelea kufuatilia Isabela Online TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike, comment na toa maoni yako ili uweze kufurahia zaidi vipindi bora na mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Isabela Online TV. Niliyekuwa nawe kuanzia mwanzo hadi tamati hii nafahamika kama Eunice Robert. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment katika chaneli yetu ya Isabela TV.